Oi, karibu katika huu mzigo hapa ambao unamhusu huyu mwanadada wa kuitwa Samesa ambaye ana uwezo wa ajabu wa kichawi sana katika hii ngome ya kifalme. Hichi kitu kinamfanya huyu mwanadada kuweza kutumia uwezo huo kuweza kupambana na maadui ambao wanapinga huu utawala wa kifalme. E bwana, ungana nami kuanzia mwanzo mpaka tamati mhii simulizi. Mimi nicho Kipaso JR, bila kusahau kusubscribe. Mzigo unaanzia hapa kwenye hii nchi ndogo barani Ulaya, na hapa tunamuona huyu hapa mwanadada wa kuitwa Samesa. Huyu mwanadada ni mtoto wa pili kutoka kwenye familia ya kifalme, lakini huyu mwanadada alikuwa atitiwi kama mtoto wa kifalme. Dada yake anaitwa Elnora. Dada yake alikuwa akipata kila kitu kwenye hiyo familia kwa sababu ni mtoto wa kwanza, na mambo yanakuwa mabaya zaidi mara baada ya huyu mdada hapa baba yake kuweza kufariki kwenye ajali ya ndege, yeye pamoja na kaka yake, na hapa mama yake anakaimu hicho kiti na yeye kuiongoza hiyo nchi hapo. Mama yake na huyu binti anaitwa Catherine, na hapa tunaona huyu mwanadada kuitwa Elnora ambaye ni mtoto pia wa kifalme hapa amefikisha miaka 18. Hivyo basi na yeye ameweza kufikisha vile vigezo vya kuweza kuiongoza hiyo nchi, na hivyo si muda huyu mwanadada anaweza kuipata hii nchi na kuiongoza hapa katika haya hapa mazingira. So kwa upande wa huyu mwanadada kuitwa Sami, yeye alikuwa hapati kabisa care katika hiyo familia hapa. Hichi kitu kilimfanya huyu mwanadada kuweza kuishi maisha ya kawaida sana, na hapa ana huyo pamoja naye wa kuitwa Mike ambaye huyu mshikaji mzazi wake alikuwa akifanya kazi hapa ya utunzaji wa mazingira katika hizi sehemu za kifalme hapa. Sasa kwa kipindi hiki huko barabarani kulikuwepo kuna maandamano ya kupinga huu utawala wa kifalme hapa. Mike na huyu Samesa wakabidi kuweza kuingia huko mtaani na wakawa wanapiga miziki ya kuweza kusapoti hicho kitu. Na wakati huu polisi wakaingia katika haya mazingira. Mike pamoja na Samesa wakabidi kuweza kukimbia, lakini wakati huyu Samesa ana escape alishindwa kabisa kuweza kuwakimbia polisi. Mwisho wa siku akamdaka na kwenda kumfunga katika hapa mazingira. Hukupita muda kidogo, mama yake akaja na kisha akamtoa katika hapa mazingira, na kisha akabidi kumuuliza ya kwamba kwa nini unafanya hivyo? Huyu mwanadada akabidi kumwambia ya kwamba anafanya hivyo kwa sababu raia ama wananchi hawataki kabisa huu utawala wa kifalme, badala yake wanataka kuchagua viongozi ambao wanawataka wao wenyewe. Mama yake akabidi kumwambia ya kwamba ni wachache, sio wengi ambao hawataki huu utawala, hivyo basi unabidi kuweza kusikiliza kauli ya wengi, sio wachache ambao unawaona huko barabarani. Okay, siku nyingine tena huyu mwanadada akiwa shuleni na hapa anakutana tena na huyu hapa bibia wa kuitwa Roxana. Huyu bibia pia ni mtoto wa pili kwenye familia ya kifalme, lakini huyu mwanadada ni moja kati ya watu ambao ni maarufu sana, kwani alikuwa akipenda sana kuingia live kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, mfano kama TikTok na maeneo kadha wa kadha. Okay, sini na hama na moja kwa moja inatuonyesha kwenye hili hapa gereza kubwa sana kwenye hiyo nchi hapo ambalo linafungwa watu fulani hivi ambao ni wakaidi sana na ni watukutu katika hilo hapo gereza hapa. Leo hii hapa tunamuona huyu hapa mwamba, na leo hii hapa huyu mwamba ameletewa epo hapa, na wakati analila lile hepo kuna kidude hapa nakutana nacho hapa ambacho ni kama capacity fulani ambayo inapo connect tu iliweza kumsaidia kuweza kufungua hii pingu hapa. Hivyo basi hapa tunaonyesha kwamba mwamba amepata nguvu zake na kisha akabomoa huo mlango na kuchomoka katika hayo hapo mazingira hapo. Siku inayofuata tunamuona Sami pamoja na Mike wakiwa wanafanya zao mazoezi kwa ajili ya kujiandaa kwenda kuimba kwenye ile concert hapa. Na hapa Mike anabidi kumwambia Samesa ya kwamba asimwache akiwa anaenda kwenye hiyo concert, yani ampitie. Sasa maajabu ni kwamba huyu mwanadada kuitwa Samesa hapa anasikia harufu kutoka kwa Mike ambayo ni ya chakula ambacho Mike alikula takriban siku 3 zilizopita. Alipomwambia Mike akabidi kumwambia ya kwamba hicho chakula mimi nimekula siku 3 zilizopita hapo. Upande huu hapa tunamuona huyu mwanadada wa kuitwa Sami hapa alikuwa ameshika hili hapa box. Hili box lilimkumbusha maisha ya awali kabisa yeye pamoja na baba yake pamoja na huyu dada yake ambao walikuwa wakiishi kwenye maisha fulani hivi ya furaha sana. Okay, tunahamia huku kwenye jumba la kifalme na hapa tunaona ya kwamba kuna sherehe ambazo zilikuwepo zinafanyika hapa, sherehe za kumwapisha huyu mwanadada kuitwa Elnora kuweza kuwa malkia kwenye hii hapa ngome hapa. Na Sami yuko hapa katika haya hapa mazingira, lakini wakati huo yuko hapa Mike alikuwa akituma meseji sana na kumwambia ya kwamba wanapaswa kwenda kwenye hiyo klabu kama walivyoahidiana hapo awali. Mike ameweza kufika katika haya maeneo na meseji zilikuwa nyingi sana kwa mshikaji, kwa huyu hapa binti hapa. Basi huyu mwanadada kuitwa Samesa akabidi kuweza kutunga uongo kwa mama yake. Mwisho siku akabidi kuweza kuondoka katika hiyo sherehe hapo na kufuata Mike alipo kule kwenye klabu. Walipofika hapo wakaungana na Mike moja kwa moja, lakini walikopo hawana tiketi ya kuweza kuingilia hapo. Mwisho siku wawili hawa wakakalili password za mlango wa nyuma, hivyo basi wakaweza kuziingiza na mwisho siku wakaingia kwenye hiyo klabu ndani. Okay, mara baada ya kuweza kuingia huko klabu, Samesa pamoja na huyu hapa mshikaji wa kuitwa Mike, Samesa alianza kusikia vitu vya ajabu, yani alikuwa anasikia hata nze ambaye anapita katika hayo maeneo, mapigo ya moyo, mziki, yani hivi vitu vilimfanya huyu mwanadada kuweza kuwa confused sana kwenye hayo maeneo. Mwisho wa siku huyu mwanadada aliweza kwenda kuzima huu mziki hapa. Hichi kitu kilipelekea wawili hao kuweza kukamatwa na moja kwa moja kwenda Central. Na walipofika huko Central wakabidi kuweza kuhesabiwa makosa yao, kwani wamekatisha starehe za Watu mwisho siku waliingia mule ndani kwa magendo bila kuwa na kadi yoyote. Baadaye Mike akabidi kuweza kumwambia huyu mwanadada wa kuitwa Samesa katika kipindi cha hivi karibuni hamuelewi kabisa. Juzi aliweza kuhisi harufu ya chakula ambacho mshikaji amekula siku 3 zilizopita. Leo hii ameweza kusikia kila aina ya sauti. Hichi kitu kina namna gani hapa? Kamuuliza hili swali huyu hapa mwanadada. Mwisho wa siku babake na Mike akaja kwenye hichi kituo cha polisi hapa kuja kuwatoa Mike pamoja na huyu mwanadada wa kuitwa Samesa. Upande huu hapa tunamuona huyu hapa malkia wa kuitwa Catherine hapa akiwa anamwambia huyu mwanaye kwamba anapaswa kwenda huko katika hiyo shule ya Summer School kwa ajili ya kuweza kufanya mtihani huko. Basi bwana huyu mwanadada hana cha kupinga, lakini upande huu hapa tunamuona huyu mshikaji ambaye alitoroka kule gerezani, na hapa tunaambiwa ya kwamba huyu jamaa aliweza kuwapo kule gerezani kwa sababu ya huyu mwanadada wa kuitwa Catherine, kwa kuwa alikuwa akimpinga sana kwenye huu utawala wake wa kifalme. Upande huu hapa kwenye hii Summer School hapa tunamuona huyu mwanadada tayari akiwa ameshafika, na hapa anakutana na huyu hapa January ambaye naye pia ni mtoto wa pili kwenye familia ya kifalme. Na hapa tunamuona huyu jamaa kuitwa Mateo, mwingine akiwa anaitwa Tuma, na yule bibi ambaye ni maarufu kwenye mitandao ya kijamii, yani yule mwanadada wa kuitwa Roxana hapa yupo naye kwenye hii hapa shule ya Summer School. Okay, baada muda kidogo tunamuona mwalimu wao akiwa ameingia katika hapa mazingira na kisha kuwapa maelekezo mazima ya huo mtihani ambao wamekuja kuufanya katika hii Summer School. Mwalimu wao huyo hapa anaitwa Professor James, na alipofika hapa akabidi kuambia kwamba kila mtu aliyekuwepo hapa ni mtoto wa pili kutoka kwenye familia ya kifalme, na kisha akaendelea na kuambia ya kwamba kila mtu ambaye yuko hapa ana uwezo na nguvu za ajabu kila mmoja alokupo nayo ndani yake, na kwa kuwa wengine bado hawajajua ya kwamba wana hizi nguvu za ajabu hapa, kisha akabidi kuambia ya kwamba nia ya hii Summer School ni kuhakikisha ya kwamba kila mtu anaweza kuzijua nguvu zake za ajabu alizokuwa nazo na namna ambavyo anaweza kuzitumia hapa. Kisha akabidi kuambia ya kwamba wanabidi kuweza kuingia katika Secret Society of the Second Born Royal ambayo itawasaidia kuweza kulinda ngome zao dhidi ya maadui ambao wanakuja kushambulia kwenye hizo ngome. Basi huyu mkubwa hapa akabidi kuweza kukazia na kuambia ya kwamba ina faida kubwa, kwani inaweza kusaidia kuweza kulinda ngome zao dhidi ya maadui wote ambao wanatokea pande zozote zile za dunia kuja kwenye ngome yao. Basi bwana, kabla ya kuanza mtihani wakabidi kuweza kuwakumbusha ya kwamba endapo utafeli kwenye huu mtihani, hivi basi wataweza kufuta kumbukumbu zako zote. Mwisho wa siku hata kama ulikuwepo na superpower zote zitachukuliwa katika haya hapa mazingira hapa. Basi bwana, wakabidi kuweza kuingia katika mtihani wa kwanza, na siku hii walikopo kuweza kufika kwenye lile pyramid pale. Na walipofika hapa ilikopo ni siku ngumu sana kwao, kwani waliweza kupigwa na vitu ambavyo hata wao wenyewe hawakuweza kuvijua ni vitu vya aina gani. Lakini kadri mtihani huo unavyozidi kuendelea, mdogo mdogo kila mtu alikopo ameshaanza kugundua nguvu zake alizokuwa nazo. Lakini huyu mwanadada wa kuitwa Roxana yeye akagundua ya kwamba ana nguvu ya kutokuweza kuonekana hapa. Lakini kwa upande wa Tuma yeye akagundua ya kwamba ana nguvu ya kuweza kuamuru mtu afanye kitu chochote ambacho yeye anakihitaji. Lakini huyu mwanadada wa kuitwa Samesa yeye amegundua ya kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kuhisi kupitia milango yake ya fahamu, yani hata kama hakipo karibu na yeye. Basi huyu mwanadada ndio akawa mtu ambaye mwenye spidi kubwa, kwa sababu ana uwezo wa kusikia au kuona na kuhisi kitu chochote ambacho kinakuja katika hayo mazingira yake, na kisha amue mwenyewe kwamba atakwepa ama ataweza kupambana nacho katika hayo hapo mazingira hapa. Lakini mwisho wa siku kwenye hili jaribio hapa, wanafunzi wote waliweza kupigwa na hakuna ambaye aliweza kufanikiwa kupita katika hii hapa piramidi. Lakini mwisho wa siku huyu mshikaji wa kuitwa General aliweza kugundua kwamba ana uwezo wa kuweza kuiba superpower ya mtu yoyote yule, hasa kwa kumgusa tu. Hivyo basi anaweza kuiba na kuweza kumiliki nguvu yoyote endapo tu atamshika huyo mtu na kuwa nayo yeye mwenyewe hiyo nguvu ya huyo mtu ambaye yuko nayo. Okay, mara baada ya huo mtihani kuisha, hawa watoto wote ambao wametoka kwenye hizi familia za kifalme wakabidi kuweza kuwepo katika hapa mazingira na kuanza kupiga story, kila mmoja akiwa anaeleza shida zake ama shida ambazo anakumbana nazo akiwa nyumbani kama mtoto wa pili kwenye hizo familia za kifalme hapa. Lakini mwisho wa siku huyu mwanadada anagundua ya kwamba simu yake iliita sana, na hapa anagundua ya kwamba huyu mshikaji wake kuitwa Mark alipiga sana katika hapa mazingira. Huyu mwanadada akashtuka sana. Okay, siku inayofuata wakabidi kuweza kurudi tena kwenye ule mtihani, na hapa tunaona mwalimu wao akiwa amekuja hapa na kuambia kwamba leo hii wanaweza kupaswa kuweza kuhakikisha kila mmoja anaweza kuzicontrol nguvu zake hapa. Na hapa ndipo ambapo huyu mwalimu akabidi kuambia ya kwamba kila mmoja anapaswa kuwa na zoezi lake tofauti ili kusudi kila mmoja aweze kucontrol nguvu zake. Okay, tunaanzia hapa upande wa Samesa. Yeye bwana ameweza kuweka katika haya hapa maspika na kuambia kwamba anapaswa kuweza kusikiliza kila aina ya sauti ambazo zinatokea kwenye haya maspika hapa. Upande huu hapa pili kwa Tommy, yeye aliweza kupewa hawa nyuki na kuambiwa kwamba anapaswa kuweza kucontrol hawa nyuki hapa na kisha kuweza kutengeneza interaction nao. Kwa upande wa huku kwa huyu mwanadada kuitwa Roxana, yeye aliambiwa ya kwamba anapaswa kuweza kuhakikisha ya kwamba ana control uwezo wake hasa akiwa kwenye majanga makubwa ama katika sehemu ambayo kuna hali ya hewa ambayo ni mbaya sana. Basi bwana, huyu mwanadada taksi yake ni hiyo. Upande huku Atuma anaendelea vizuri sana, kwani aliweza kucontrol wale nyuki pale.
Tunageuzwa tena kwa huyu hapa bibie, anaambiwa kwamba hakikisha anamwibia huyu mdada kuitwa Ana nguvu, ambaye huyu mwanadada ana nguvu kubwa sana ya kuweza kukaa ndani ya maji hapa. Okay, mara baada ya mazoezi hayo kuweza kuisha hapa, wakaanza kupewa chakula. Sasa wakati wa chakula, huyu mwanadada kuitwa Sama, yeye alipewa chakula chenye sumu ili kusudi aweze kumpima ya kwamba ana uwezo mkubwa wa kuweza kuhisi. Sasa huyu mwanadada kuitwa Samesa akagundua kwamba hichi chakula kimewekwa sumu, hivyo akakataa kabisa kukila. Mwisho wa siku wakabidi kuweza kumpa epo hapa huyu mwanadada kuitwa Samesa. Okay, tunarejesha upande huu kwa pili kwa huyu mshikaji wa kuitwa Mike. Hapa alikuwa na baba yake, na baba yake alikuwa akimtania ya kwamba prince, yani mtoto wa mfalme. Mwisho wa siku baba yake akabidi kumwambia ya kwamba anapaswa kuweza kukaa mbali na hawa watoto wa wafalme, kwani sio level zake, kwani inaweza kumsababishia hatari kubwa kwake. Upande huu hapa pili tunamuona huyu hapa mwanadada wa kuitwa Prince ambaye ni malkia katika hii hapa ngome, na hapa alikuwa na huyu mwanaye kuitwa Samesa, na wakati huo alikuwa kwenda kumuonyeshia mwanaye siri nzito sana humo chini, na kisha akaweza kumuonyesha kifaa ambacho kinaweza kidikteti DNA na kugundua genetics za mtu yoyote ambaye yupo katika hichi hapa kijiji na kuzivuta mara moja. Upande huu hapa wanafunzi wote waliweza kucontrol nguvu zao, kasoro huyu mwanadada wa kuitwa Roxana hapa ambaye nguvu yake kubwa ni kuweza kupotea katika mazingira tofauti tofauti hapa, lakini bado mwanadada imekuwa ni ngumu sana kuweza kucontrol nguvu zake. So kwa kuwa huyu mwanadada wa kuitwa Roxana alikopo ni ngumu sana yeye kuweza kucontrol nguvu zake, leo huyu Professor James alikuja na mbinu mahususi sana kwa huyu mwanadada na kumwambia kwamba leo anapaswa kuweza kuingia naye live. Kisha basi akamwambia kwamba huyu mwanadada asiweze kupaka makeup wala kitu chochote, kisha aingie zake live. Alivyoingia hapa, mara baada ya kujiona ya kwamba hana makeup wala nini, huyu mwanadada akabidi kuweza kupotea hapa. Basi bwana huyu Roxana akaweza kufanikiwa na yeye kuweza kucontrol nguvu zake katika haya hapa mazingira hapa. Okay, basi wanafunzi hao waliweza kufika katika kiwango kizuri sana ambacho kilimfurahisha sana huyu jamaa kuitwa Professor James. Upande huu hapa wa pili tunamuona huyu hapa Samesa akiwa anahangaika kumtafuta rafiki yake wa kuitwa Mark, lakini wakati huo akiwa anamtafuta Professor James akaja kwenye haya mazingira na kisha kuambia kwamba waondoke katika hayo mazingira, kisha waelekee moja kwa moja kwenye ngome fulani ambayo kuna hatari inaweza katokea katika hayo mazingira hapo. Basi bwana wakabidi kuweza kutoka moja kwa moja na kwenda kwenye hiyo hapo ngome. Walipofika kwenye hiyo hapa ngome, Samesa akafanikiwa kuweza kuhisi mahali ambapo mwizi yupo, ambaye huyu mwizi inasadikika amekuja hapa kwa ajili ya kuweza kuiba hii crown ya kifalme hapa. Basi bwana walipofika katika haya maeneo akagundua kwamba hata mtu ambaye amemkuta katika hapa mazingira sio mwizi, bali ni mtu ambaye wapo naye katika mission moja hapa. Hichi kitu baadaye akagundua kwamba hata ile crown ambayo alikuja hapa kwa ajili ya kuweza kuilinda imeshachukuliwa hapa. Hichi kitu kilimhuzunisha sana huyu hapa mwamba kuitwa Professor James hapa, kwani wamefeli mission katika siku hii ya leo. Upande huu hapa tunamuona Sami alipata muda kidogo na kisha akabidi kuweza kumpigia Mike na kumuomba msamaha, kwani kipindi hichi amezuiliwa sana na kazi. Na kwa kuwa huyu mwanadada kuitwa Sami aliweza kuzuiliwa kumtajia location ya sehemu ambayo yeye yupo, hivyo basi hakuweza kumwambia location ya sehemu ambayo huyu mwanadada kuitwa Sami anapatikana hapa. Hivyo basi kesho yake huyu mwanadada kuitwa Sami, kwa kuwa walikuwa hawana mazoezi wala hakuna kitu chochote, wakabidi kuweza kutoroka kwenye hiyo hapo ngome na kisha wakaenda kula bata. Na walipofika huku mwanadada kuitwa Sami akabidi kuweza kumpeleka Janu huku kwenye sehemu ambazo yeye huwaga anapiga mziki, yani kwenye hii hapa ngome ya kifalme. Na walipofika huku mara ghafla Mike naye pia akaweza kutokea katika hapa mazingira na kuwakuta wakiwa katika hapa mazingira. Hichi kitu kilimhuzunisha sana Mike na akamind sana. Mwisho siku akabidi kuweza kuondoka katika hayo mazingira, kwani aliamini ya kwamba huyu mwanadada wa kuitwa Samesa kwa sasa anamtenga, asijue ya kwamba hawa watu wametoroka hata kule ambapo walikuwepo hapo awali. Muda kidogo baadaye tunamuona Sami akiwa anatoka katika hapa mazingira. Mara ghafla kuna huyu hapa mwamba anaingia katika hapa mazingira, kisha akampiga huyu hapa jini pembeni, kisha akamchukua huyu mwanadada na kumkaba hapa katika haya hapa mazingira hapa. Mambo yanazidi kuwa mabaya katika hapa mazingira. Basi huyu mwanadada akabidi kuweza kumfuata huyu hapa mshikaji ama huyu hapa mwamba. Mapambano yakawa yanaendelea huko. Mara ghafla kidogo tunamuona huyu hapa James akiwa anaingia katika hapa mazingira. Mwisho siku Samu akaanza kupigwa na kutupwa huko pembeni. Hichi kitu chote kinasababishwa na huyu mwanadada kuitwa Sam. Basi huyu jamaa baada ya kuona huyu binti anang'ang'aniza sana na kutaka kumjua kwamba yeye ni nani, akabidi kumwambia kwamba yeye ni anko wake. Mara ghafla kidogo tunamuona Jini akiwa anafika katika haya hapa mazingira. Mwisho siku akabidi kuweza kumtupulia mbali. Kisha huyu mwanadada akabidi kuweza kubaki hapa na maswali, sijui ya kwamba huyu mshikaji ni nani na kwa nini anasema ni anko wake na alikuwa wapi. Kwa upande wa James, kwa kuwa alipigwa sana, hivi basi akabidi kuweza kuchukuliwa na ambulance moja kwa moja na kupelekwa hospitalini. Basi huyu hapa Queen wa kuitwa Catherine akabidi kueleza ukweli hawa hapa vijana na kuambia kwamba huyu mtu ndio ambaye aliweza kumkatisha moto baba yake na Samesa, na kuambia kwamba yeye ndio ambaye aliweza kumpeleka gerezani, lakini huyu mwamba ametoroka hapa. Hichi kitu kilimfanya huyu hapa Samesa kuweza kutaka kuongea na huyu hapa mwamba na ajue ya kwamba ni nini ambacho kinamfanya huyu jamaa kuweza kufanya hivyo. Mwisho siku anagundua kwamba huyu jamaa aliweza kufanya hivyo kwa kuwa ni mmoja kati ya watu ambaye anapinga utawala huu wa kifalme. Mwisho siku huyu jamaa akabidi kusema ya kwamba alikuwa akisubiri baba yake na Sami aweze kufanya mabadiliko, lakini hakuweza kufanya hivyo. Hivyo basi mwamba aliamua kuweza kumkatisha moto ili kusudi kuweza kuufanya ufalme kuwa sehemu salama na kisha kuufanya kuwa sehemu sawa kwa kila mtu. Basi huyu mwanadada akataka Na dada yake mkubwa, na hapa huyu dada yake akabidi kumwambia ya kwamba yeye yuko na nia njema sana, na hivyo mara baada ya kuweza kuingia katika hii falme ataweza kutengeneza bunge ili kusudi kila mwananchi aweze kuchagua kiongozi ambaye anamtaka na kuweza kupata kila mmoja maoni yake kuweza kusikilizwa. Hivyo basi huyu mwanadada kuitwa Samesa hapa alikuja hapa kuonana na marafiki zake, na hapa marafiki zake wanabidi kumwambia ya kwamba watamsaidia kuweza kumsovia haya matatizo ambayo yeye yanamkumba. Kisha huyu mwanadada kuitwa Samesa akabidi kwenda moja kwa moja mpaka kwa mwalimu wake, na kisha hapa akabidi kuweza kumuomba msamaha, kwani kwa sababu ya ubishi wake ndiyo matatizo makubwa ameweza kumkumba mwalimu wake hapa. Okay, siku hii hapa ya uapisho ya huyu hapa binti kuwa malkia wa hii hapa ngome imewadia hapa, na hapa marafiki zake na huyu mwanadada kuitwa Samesa wakamwahidi ya kwamba watakuwepo katika hiyo ili kuhakikisha kwamba wanamlinda huyu mwanadada wa kuitwa Samesa na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakuwa poa katika hiyo siku hapo. Lakini wakati wako hapa wanagundua ya kwamba huyu mmoja amepoteza kabisa nguvu zake ambazo ni uwezo wa kuweza kushawishi hapa. Basi kwa upande huu hapa tunaona mmoja kati ya wale watu hapa yuko hapa na washawishi walinzi, mwisho wa siku anabidi kuweza kumtoa huyu hapa mwamba. Na hapa ndipo ambapo tunagundua ya kwamba yule mtu ambaye alikwenda gerezani na kumpa lile epo kisha huyu mshikaji akaweza kutoka hapa ni huyu hapa mtu wa kuitwa General ambaye alimuibia nguvu huyu jamaa ya kuweza kushawishi. Hivyo basi anakwenda kuwashawishi hawa washikaji zake na kisha anawafungia kwenye hichi hapa chumba. Upande huu hapa huyu jamaa anakuja katika hapa mazingira. Alipofika hapa akabidi kuweza kutrack haya mazingira na kutaka kugundua ya kwamba hawa second born wako wapi, kwani anaamini ya kwamba akiwapata hawa ameshafanikisha mpango wake mzima kuweza kuzuia hichi ambacho kimeendelea katika haya mazingira. Upande huu hapa Samesa akiwa huku ameshagundua ya kwamba yule mshikaji anamfuata katika haya mazingira kwa kutumia uwezo wake wa kuhisi, na amegundua ya kwamba kuna hatari kubwa ambayo inakwenda kutokea katika haya hapa mazingira hapa, na kisha anagundua ya kwamba huyu Jeni naye pia anamfuata katika haya mazingira. Basi hapa ndipo ambapo huyu mwanadada akabidi kuweza kukimbia moja kwa moja na kwenda kule kwa Mike. Alipofika hapa akabidi kuweza kulia sana na kumuomba huyu Mike aweze kumfungulia mlango. Mwisho siku akabidi kumwambia kila kitu. Mike naye akabidi kuweza kufungua huu hapa mlango, kisha mwanadada akaingia huku ndani. Basi huyu mwanadada wa kuitwa Samesa akaweza kugundua kabisa mahali ambapo marafiki zake wamefungiwa. Moja kwa moja akabidi kuweza kufunga safari yeye pamoja na Mike na kwenda kumtafuta huyu General. Walipofika hapa General akabidi kuambia ya kwamba yeye ameunda njama moja pamoja na yule mwamba pale. Mwisho wa siku hawa washikaji wakabidi kuweza kumzuia huyu hapa General katika haya hapa mazingira hapa, na kisha akabidi kuweza kuwafungulia marafiki zao. Marafiki zao moja kwa moja wakabidi kwenda kule kwenye sehemu ambapo leo wanaapishwa dada yake na huyu hapa Samesa. Walipofika huku wakaanza kumzuia huyu hapa mwamba kwanza, wakisha wakamtegea mtego. Mwisho wa siku mwamba akaweza kuzuiliwa katika haya hapa mazingira. Hivyo basi huyu mwanadada kuitwa Elnora akaweza kuapishwa kuwa malkia mpya katika hiyo nchi hapo, ukiwa kuweza kufanikiwa kuweza kumwangusha yule pale mwamba. Mwisho siku James naye akapata nafuu na kisha akamwambia ya kwamba nyinyi ndiyo Secret Society ambayo wamechaguliwa hapa. Mwisho siku huyu Sam akabidi kuweza kumfuata dada yake na kumwelezea kila kitu na kumwelezea jinsi ambavyo Secret Society inavyofanya kazi. Mwisho siku anagundua kwamba yule General amesha escape katika haya hapa mazingira, lakini wakabidi kuweza kumtafuta yule bibie. Mwisho siku waweze kumkamata ili kusudi kuweza kumfuta ule uwezo wake asiweze kuleta madhara katika siku za usoni. Na hapa ndipo ambapo tunawaona hii Secret Society ikiwa imevalia suti katika hapa mazingira na kwenda kwenye hiyo mission ya kumtafuta yule General pale. Na huu ndio unakuwa mwisho wa huu hapa mzigo. Endelea kulike, kucomment pamoja na kusubscribe. Mimi naitwa Kipaso Njayara. Oi.